How are you guys? How are you doing? Welcome to my channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. I don't take it for granted. Nawapenda sana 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 sana. You guys, if you're new here, make sure you subscribe. Make sure you like the video, you leave a comment. Tell me what you think about today's video. And I'm so happy for you to join to this channel. Kama kawaida, nawapenda sana sana sana. You guys, mumenote something. Mumenote kitu. Hii mission kama hawa magaidi wawili wataenda, I'm very sure hawa ni makara wa Charles, Officer Charles. I know you remember that guy. Hawa kulingana na venye wanaitishwa simu wanakataa. Kulingana na venye wanaitishwa simu, huyo mwingine anazubaazuba kwanza na amegeuza simu na akaiweka side hiyo ingine yenye Senior Dave yuko. Mumenote kitu? Mimi nimenote na nikaeka question mark mingi sana. Ma question mark. Yes, it's real. Hawa watu ni kama they are working for Charles. Because hata time ya kwanza wakienda kwa ile mission, wakienda na yule gaidi, that is Bravo, wakienda kwa hiyo msitu, venye walifika hapo, huyu Kibet, the one with the red t-shirt, yeah, huyo ndo alikuwa na force Freddy kwenda, alikuwa na wa force kabisa kabisa kuingia, cause they knew what they planned, na walikuwa wanajua vizuri wakienda kwa hiyo mission hawatatokea, yani they knew it. And yes guys, nimenote hivyo na sijui kama ni mimi tu nimenote, I don't know, but for sure ni kama wameplan they go for a mission, then they kidnap Charles, that is DCI Frederick, and then they kidnap Senior Dave. Freddy ndo maana ameamua let's sanitize these two guys, because hawezi believe mtu hivyo, hawezi mwamini ati mnaenda mission hivyo. Of course, yeah, ni lazima wa take step at a time, one step at a time, wasanitize simu, waone kama kuna kitu fishy they are hiding, because I know there is. Ukiona mtu anadelay kupeana hata simu, na ni ako hapo hapo hapo, na hakuna venye DCI Fredrick anaweza hepa na simu ya mtu, because hizi mambo zinafanywa live, hizi vitu zinafanywa live, and as we know DCI Frederick, it's very very concerned, Very concerned na mienendo ya hawa watu. Hawa mapolisi wawili siwaamini, na the reason why siwaamini ni venye wako na papara mingi, wanaongea sana, wanaongea zaidi. You guys, I don't know kama mmenote kitu kama hiyo, but you can drop your honest opinion hapo chini. Comment section is very open. You can at least write something, muniambie kama mumeona kitu kama hiyo, because ni kitu iko very open, ni kitu iko very open, very open for now, for real, for real, iko very open. Yeah. Kwanza huyu mwenye anajiita Kibet, ayeyeye, sumu sumu, anaongea sana, na ni yeye mwenyewe alikuwa wa kwanza kuhide simu, hataki ipatianwe, hataki kupatiana simu. But hata huyu mwingine kupeana si kumaanisha eti ako ready isanitiziwe. Kupeana si kusema eti ako ready ingiwe huko ndani, because unajua there is a very very big difference between kupeana simu na kuwacha iingiwe deep, Because unaweza peana simu, yes, but mtu mwenye umepea hajui password, Na unajua kuna watu wanaweka password hadi Facebook, unaweka password sijui wapi, kwa main messages sijui wapi, unaweka TikTok. Eish. You know those things. Mtu anaficha, anaficha, anaficha. And yes guys, make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think. Kama munafikiria venye nafikiria. Anyway guys, meet on my next video.